Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hawa vijana darasani kwangu leo hii nilikuwa ninawaambia, mmezisikiliza zile videos za mdahalo kule Tanga? Mtu mmoja anasema kama ilivyokuwa katika ilmu ya fani ya balaghatul wadhihi. Fani hiyo iko wapi? Ya balaghatul wadhihi. Badala ya kutaja fani kataja kitabu mwenyewe, anaona ndio fani katika ilmu ya balaghatul wadhihi. Yako mengi hatuyasemi, lakini kwa sababu watu wamepoteza muda kusoma ubishi badala ya kusoma elimu, na dunia sasa imeharibika. Wale wenye uwezo mkubwa wa kubisha ndio wanaonekana wana elimu. Nilitaka nisiseme na wanangu waliniambia usiseme. Nasema bwana, mkisusa kuja kusoma na msije tu. Juzi nimetupiwa makta audio ya mmoja katika mashehe, anasema leo hii imefikia wakati mtu anapiga miayo alafu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukimuuliza umepata wapi, anasema Mtume anasema miayo inatokana na shetani. Anasema hakuna habari hii, kwa sababu a'udhu billahi ni uradi, ni ibada, na ibada lazima tupate kwa Mtume. Mimi nikashangaa huyu kasomeshwa na nani kwanza? Manake wakati mwingine kabla ya kumlaumu tutafute aliyemsomesha mwenyewe anajua. Wa idha urifa sababu zala ajabu. Yani anabisha mpaka aya hiyo ni aya ya Qur'ani. Watu badala ya kusoma wanasoma ubishi, wanasoma maneno ya watu. Yani sasa hivi watu wanasoma maneno ya watu. Na video, kabla sijaimaliza hii, na video Subhana al-Malik al-Quddus. Hata kama ingekuwa kweli mtu munsif katika dini hawezi kusema maneno yale kwa adab. Anasema Ibn Taymiyyah al-Harrani alikuwa na elimu kuliko maimamu wanne wote, bali Ibn Taymiyyah alikuwa na elimu kuwazidi mpaka baadhi ya maswahaba. Yani alikuwa na elimu kuliko maswahaba. Nonsense. Yani ukamzidi swahaba wewe mgonga ulimbo. Mtume kashamaliza khairul quruni karni. Hii ni hatari mabwana, ni jura alia. Sikiliza hii. Kwa nini mimi nikipiga miao nasema a'udhu billahi, sijaokota chini? Fa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah. Nini hiyo? Ingekuwa hadithi ungesema dhaifu. Hii aya dhaifa, hii Qur'ani. Imma mnaosoma utakavyoifanya, ifanye kwa sura ya kwanza. Hapa kidogo nafanya kama nasomesha kidogo kidogo tu. Ifanye kwamba imma shartia, na kule mbele kuna nazghun ni nakira. Inafidisha nini katika usuli? Kama umekaa darasani katika usulu fiqh, liifadati umumi. Ukifanya imma shartia na ukifanya inni sharti na hiyo mani zaida, bado ni nakira, inakuwa ni nakiratul umumi. Ikitokea pale, tafsiri nyepesi, tafute maneno mepesi, limekuteka teko lolote la shetani, haraka sana sema nini? Au Mungu Mwenyezi Mungu anasema na Mtume anasema atathaumu mina shaitani, miayo inatokana na nani? Umepatwa na jambo la shetani, hujapatwa? Umepatwa, hujapatwa? Ukipatwa na tukio la kuvaliwa na shetani, Mungu anasema ufanyeje? Huyu anakataa kwa kigezo kipi? Kasoma kitabu gani? Badala ya watu kukaa kuwasomesha, kuwahurumia watoto wa watu wamekuja wanataka elimu, badala ya kuwasomesha mwalimu anasimama kuwashindilia ubishi, ubishi. Jamani, Hilo jambo halitatusaidia.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.